Tunataka kubadilisha mfumo wa mkoa wetu wa Mbeya katika swala la elimu, sawa? Na Rais Samia ameshatutuma sisi tukanyage, turekebishe ili tuweze kutoa neema na fursa na mwanga bora kwa kila mwananchi wake huko chini. Kwa hiyo Mama Samia anatusisitiza kwamba popote utakapokuwepo MNEC, hakikisha unakwenda sawasawa kabisa na katiba ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutoa huduma kwa wanyonge na wale ambao hawawezi. Hao ukiwaambia wachangie leo hawataweza, watakaa nyumbani, wataenda kulima huko. Wacha wakasome, watoto wetu ni wadogo sana hawa. Ni vizuri sifa ya kiongozi mkaisema akiwa hai. Kiongozi anayetatua changamoto ni kiongozi mzuri sana. Nendeni mkatekeleze kwa vitendo na mumshukuru Rais Samia. Kila mtaa mkatoe tangazo, sawa? Mkaitishe vikao vya mitaa yenu yote, mkatoe tangazo hili kwamba wale wote, hata kama alikuwa amesoma shule zingine huko, lakini ni mkazi wapi? Wa Iziwa, ni mkazi wa Nsoho, amesoma shule za mjini, aje asome. Hii ni zawadi ya Mama Samia.
Shukuru sana Ndele Mwaselela, na tuzidi kumuombea zaidi na zaidi kwa mambo anayoyafanya, na tutaendelea kukusumbua tu. Tunajua wewe ni nyumbani huko, usituchoke. Tunajua wewe ni MNEC wa mkoa. Sasa kama leo wewe ni MNEC wa mkoa, mtu mmoja tu leo upo hapa, maana yake mkoa wote saizi unajua kwamba MNEC yupo Nsoho. Sisi ni akina nani? Tunashukuru sana kwa hilo. Tunaomba tufikishie salamu zetu hizo kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tunampenda na tunamwahidi ushirikiano.
Kijana wetu ameanza na kazi hapa. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunashukuru sana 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 kwa kuja kwako kata ya Nsoho na Iziwa na kata zingine zote ambazo umeahidi kwamba watoto waje kusoma mahali hapa. Tunashukuru sana sana sana, na utufikishie ujumbe kwamba Nsoho wanakushukuru sana.
Sisi wote kwa pamoja tutaendelea kurudi kila mtu kwenye tambiko lake kwa kitendo alichokifanya. Mungu ahangaike naye namna ya kumtunza, namna ya kumuongezea maarifa zaidi, uchumi wake anakopatia hela, maana hatujui. Mungu amuongezee zaidi ili na yeye atukumbuke.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.